The playlist.
Yes, that's right, back again kwenye the playlist ipo na MADEE. E bana MADEE, katika ngoma yako mpya ya Sema, katika chorus umemshirikisha Nandy.
Yo, babe. Yeah. Yeah.
Kwa nini Nandy katika chorus?
Mpaka verse nimemshirikisha chorus pamoja na verse.
Na katika verse pia zile na kuna zile sehemu ambazo anaimba. By the way, nimependa pale mwishoni katika zile hook zile.
Yeah.
Yeah, kali sana zile za moto zile.
Nashukuru. Nimemshirikisha Nandy kwa sababu mi unajua huu mwaka 16 17 sijawahi kufanya wimbo wowote na msichana. Sijawahi kabisa. So kati ya vitu ambavyo niliviplan mwaka huu ni kuimba wimbo na msichana. So hata kama asingekuwa Nandy, angetokea mwanamke yoyote, msichana yoyote ningeimba naye, lakini
Kwa mfano angekuwa Lulu Diva hivi.
yeah, ningeweza pia kuimba naye.
Au angekuwa nani?
So Nandy ni kati ya top 3 artist wa kike ambao wanapatikana hapa nyumbani.
Au angekuwa Shishi.
Sawa, ningeimba naye pia.
Au angekuwa nani?
Ningeimba nao wote.
Yeah.
Sasa nilikuwa natafuta msichana ambaye anaweza akafanya vizuri. So Nandy ni msichana ambaye sasa hivi anafanya vizuri kwenye top 3 nini na yeye yumo. So una namba yako unaweza ukamweka, mimi pia ninao namba yangu ambayo nimemweka. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kufikiria sana kwamba uwezo wake uko hivi uko hivi. Ni kiasi cha kupiga simu moja, njoo usikilize huu mkwaju tuimbe.
Kwa sababu mara nyingi ana roll na Dogo Janja nini Barida.
Yeah, sure. Mara nyingi yuko na Janja, yeah, kwa sababu ni marafiki, wana roll pamoja.
Unawaona wanavyo roll nini eh. Marafiki. Kwa sababu ni marafiki.
Kwa hiyo ni kitu hakikuwa kigumu.
Marafiki.
Yeah, marafiki sana.
Sana.
Sana kabisa.
Waya mmoja tu.
Waya mmoja. Sema nilienda kiofisi kwanza, nimeanza kwanza kwa manager wake, nikamuelezea.
Yeah.
Akaniambia basi hamna tatizo, malizana naye. Nikampigia tu simu, njoo kwa Daxo hapa sikiliza hii.
Oh yeah, I like that. Sasa katika chorus zako nyingi sana, mara nyingi sauti yako inasikika, hata kama hii ambayo umefanya na Nandy, lakini sauti yako inasikika.
Yeah. Yeah, lazima.
Ukiachana na Yote Maisha alifanya P-Funk, ukiachana na Cheza Kidogo alifanya Sipwa. Kwa nini hujatoa nafasi ya chorus wapite watu wengine? Sio asilimia kubwa sana. Yaani lazima ufanye ngoma mwenyewe, uchane verse na chorus wewe mwenyewe.
Unajua Omi, chorus ndo sehemu ambayo wimbo unakuwa unazunguka sana. Chorus inaweza kajirudia labda kwenye wimbo mmoja hata mara tatu mara nne. Kwa hiyo unapoamua kumshirikisha mtu, jitahidi kutengeneza mazingira kwamba sauti yako nawe iwe inazunguka kwa muda mrefu. Usiache nafasi yule mtu ambaye umemshirikisha akasikika yeye sana, mwisho wa siku unaonekana kwamba ulikuwa unataka mgongo wa mtu au ulikuwa unataka usaidiwe sana, una neno lao wanaita umefunikwa. So hicho kitu ndo ambacho mimi huwaga sikitaki.
Hutaki kufunikwa kwenye ngoma.
Napenda popote pale. Hakuna mtu anataka, hakuna mwanamuziki anataka hilo jambo. Kwa hiyo napokuwa natoa ngoma, napopanga sheria zangu hivi hivi, basi nampangia kabisa kwenye chorus utaimba hivi, lakini na mimi nitaimba hivi.
Lakini kwenye Sikila umemwachia Tekno amalize.
Yeah, kwenye Sikila kwa sababu yeye amerekodi tukiwa tuko mbali mbali.
Oh yeah, I like that. Sawa, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Mi bwana ni mshabiki mkubwa sana wa Bad Boys.
Yeah.
Mshabiki mkubwa sana wa Bad Boys. So ukiniambia America maodi school gani ambao walikuwa wanakuvutia sana, mimi nitakwambia ni Christopher Wallace, Notorious B.I.G. Ndo mtu ambaye mimi nilikuwa nampenda. So bahati mbaya amefariki. Lakini wakati anafariki akaingia studio P Diddy pamoja na Faith Evans wakarekodi wimbo. Sasa ule wimbo kipindi unatoka, mimi pia nakwambia nilikuwa najiita Puff Daddy.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa na uclaim nikiwa zangu maskani nini na uimba nini, fatiza anavyo flow.
Yeah.
So pia leo ni siku ambayo jana ni siku ambayo nilimpoteza girlfriend wangu pia, Pendo kipindi kile.
Yeah. Yeah, muda mrefu sana.
So tuna dedicate pia huo wimbo unaitwa I'll Be Missing You. Tuna dedicate kwao ambao wametangulia mbele ya haki wote. Yeah, waenjoy huo mziki wa P Diddy, Bad Boy, R.I.P.
RIP. Yeah. Puff Daddy, Sean Combs, Diddy, Faith Evans, 112, I'll Be Missing You. Ameibonyeza MADEE kwenye the playlist.
Yeah.
Eyo MADEE, idea ya kumtumia Dogo Janja na Nandy kwenye cover promo alafu wewe huonekani, na katika video pia umekuja kuonekana sehemu ya mwisho tu sana.
Yo, what's up? Yeah, yeah.
Kwa nini?
Yeah. Omi bwana, siku hizi bwana ngoma zimekuwa nyingi bwana. Daily watu wanatoa machupa makali. Unajua toshakuwa wajanja wajanja sasa hivi, machupa yamekuwa makali, machupa mengi. So ukifanya kitu chako kama haujakibuni vizuri, haujakitengeneza katika mtindo wa tofauti, Itaangaliwa tu siku mbili siku tatu and then watu watatupa kule.
Yeah.
Nadhani nisingefanya hivyo ili swali leo lisingekuwepo hapa, tungeendelea na maswali mengine.
Yeah.
So
Lakini mimi nisingekosa swali na maswali mengi sana kuhusiana na video zako. Hilo la kwanza.
lakini hili nadhani lingekuwa kubwa.
Yeah.
Mule nimetengeneza story. Yaani story ni kwamba mimi ya uongo tu, ambao mimi ni baba.
Ambayo ya ukweli.
Mimi ni baba alafu mwanamuziki, alafu nina hela. Ushaona bwana? Mwanangu nini yuko zake skuli, kwa hiyo anarudi sasa kutoka skuli anakuja zake nyumbani. Kwa wakati yuko kwenye ndege anakutana na demu ambaye yule demu yeye anamtaka, lakini anashindwa amapproach vipi, amtongoze vipi. Anakumbuka kama baba yake ni mwanamuziki, kwa hiyo anamuomba baba yake wimbo. Baba yake anamuuliza wimbo wa nini? Anasema mimi nataka nisikilize tu. Kwa hiyo baba yake anamtumia mwanae wimbo. Wakati anamtumia mwanae wimbo, kumbe mwanae anataka kutumia yale maneno ya mule kumapproach yule Sister Du, kwa sababu yale maneno ya mule yanavutia, yanadanganya, yana hivyo.
Una cheo nini?
Sister Du akajaa.
Chagua kati ya gari nini?
Sister Du akajaa, na kweli alipofika airport, mimi niko nyumbani nimemtuma dereva, bwana mfate mtoto amedondoka leo. Kwa hiyo wakati anafuatwa demu anakutana na Rolls Royce. Ana bwana inawezekana kweli huyu vitu anavyo. Anamdondosha nyumbani. Sasa wakati anafika nyumbani mimi nilikuwa sipo sebleni. Natoka ndani nini nafika sebleni ndo namkuta huyu kaja na ule Sister Du. Ushaona bwana. Kwa hiyo yule demu anashangaa, he? Kwa hiyo kumbe wewe muongo, wewe unaambia una nyumba una gari ni kumbe unakaa kwa wazazi wako. Mimi kwa sababu najua ujana nikaachana nao na story kaisha.
Ukaamsha nao.
Yeah.
Lile Rolls Royce la bongo lile.
Ila hapa hapa Bongo mchizi mmoja hivi anaitwa Dave Mosha.
La moto sana lile nani.
Yeah man.
Sasa Madee, katika video zako nyingi sana unapenda kuwe kuna yacht, kuwe kuna hizo boti hizo nini, na pia unapenda kuwe kuna ndege airport.
Yeah.
Utakumbuka last time ulivyokuja hapa video zinakuwa na muonekano huo, yani itaonekana boti, itaonekana gari kali, itaonekana hiyo ndege na nini.
Yeah.
Kwa nini hivyo vitu vinajirudia sana katika video zako?
Huwa tunajaribu kufanya kile ambacho watu wanapenda. So unajua nimefanya animation video ile, lakini watu wali complain sana.
Yes. Yeah.
Wakawa wanataka video ambazo ziko tofauti. Sawa, tunashindwa kufanya video zingine za vijijini, sijui za wapi, lakini unapoweka vitu ambavyo vinavutia, vipya, vinatamanisha, mtu anakuwa anatamani pia kuangalia.
Yeah.
Japo sio jambo zuri sana kurudia rudia kufanya vitu hivyo hivyo kila siku, lakini kikubwa ambacho huwa tunajaribu kuangalia ni ule ni vile ambavyo watu wao wanapenda. Unajua sisi sio sisi ambao tunapenda.
Yeah. Oh yeah.
Ukiamua watu fulani wanapenda ndo inabidi na sisi tufanye.
Oh yeah.
Yeah.
Umesema una nyumba Mbezi, Kawe, Manzese, Kisarawe, zote zimetokana na mziki. Kwenye Sema.
Omi, sometimes mashairi huwaga tunadanganya. Kwa siku moja nilikuwa nasikiaga mashairi, sikiza, nasikiaga mashairi ya mwanamuziki mmoja hivi, mwana hip hop, anasema na mpaka usiku wa manane na katizo kwa Manzese, sio ni napiga si ni mikwala ile, unajua bwana.
Ah, kumbe ulidanganya.
Anasema ah, huyu jamaa nani huyu, mbona mikwala hivi? Siku ya siku kumuona Godzilla afu mdogo tu nikaona. So sasa mtamu usiamini mashairi yani, mashairi wewe achana nayo.
Kwa hiyo una nyumba Kawe, Kisarawe, Mbezi. Yeah.
Omi bwana.
Si ndio?
Omi.
Mpaka umeamua kuiweka kwenye ngoma, maana yake zote zimetokana na mziki hizi.
Hata hivyo mziki mbona unalipa? Mbona machizi kibao tunaona wana maisha mazuri tu. Mimi ambacho najivunia, sawa sawa, mimi ambacho huwa najivunia kwenye maisha yangu ya mziki wala sio hivyo vitu.
Hujanijibu swali langu bado.
Hivyo vitu ni vidogo sana Omi. Hivyo vitu havina mpango wote. Hivyo vitu hata ningekuwa sifanyi mziki, inawezekana ningevipata tu kwa mtindo mwingine. Mimi huwa najivunia marafiki ambao huwa wananishauri jambo.
Oh yeah. Kwenye mic kidogo.
Najivunia marafiki huwa ambao wananishauri jambo jema, jambo zuri. Hawa ndio watu wa kujivunia. Unaamka na afya njema. Lakini nyumba, si magari nini, watu wanavyo na wala vitangaze wala kwanza hatuna utamaduni huo sisi wa Tanzania.
Oh.
Yeah, man.
Unasema kwenye mapenzi ya kwenye ngoma hujawahi kuyumba.
Sijawahi kuyumba. Yeah.
Hakuna masinema kama Late Kanumba. Unahusisha Bongo Flava imeyumba na Late Kanumba, why?
Hapana, kwenye mapenzi sijawahi kuyumba.
Bongo, lakini Bongo Movie imeyumba.
Macho ya lens karibu kuchumba. Unataka love ama unataka mavumba? Namwambia ule demu, yani unataka love au unataka mavumba? Hapa hakuna masinema ya kushinda Late Kanumba. Yani unajua sinema si movie, si act, watu wanadanganya. Kwa hiyo ndo namwambia yule demu, mimi sikudanganyi yani kama zile sinema za Late Kanumba.
Oh.
Yeah, man.
Sawa, I like that. Na kuna line inasema achana sijui na Farid, achana na Masa.
Achana na Farid, achana na Masawe.
Farid ni Fid Q. Kwa hiyo Fid Q ana mpango wote hapa.
Hapana, ila Fid Q alinicheka. Sikila sasa, mara kwanza nimemtumia hiyo nyimbo Fid akanicheka.
Nisikie
Oya, Wewe mimi yake namwambiaga mimi sipendi nyimbo zenu za kutaja taja watu majina.
Umempitia Fid?
Fid akaniambia wewe mbona umetaja taja majina, umetaja jina langu. Tena Roma ndo aliniambia wewe mbona umetaja jina la Fid? Nikamwambia bwana huyo ni mwana anaitwa Faridi yuko mtaani. Masawe ni mchizi anauza duka yuko mtaani.
Faridi lakini anafahamika ni Fid Q.
Yule anafahamika kwa Fid Q.
Fid alikucheki alikwambia nini? Fid alikucheki alikwambia nini?
Aliomba wimbo wakati na tease tu, akaomba wimbo. Kwa hiyo alivyosikiliza ndo Roma naye alikuwepo sababu tuna group letu. Akaniambia bwana mbona umemuimba Faridi? Nikamwambia sio Faridi huyo bwana, huyo Faridi mwanangu. Yeah.
Kwa kumbe sio Fid Q ile.
Sitaki kabisa we Fid.
Anyways, MADEE, right about now tunaenda katika maswali ya yes no, ndio au hapana, sawa? Alafu tuje kumaliza ngoma ya mwisho ya. Una date na Lulu Diva?
No.
Una date na Lulu Diva?
No.
Umeshapita kwa Lulu Diva?
Kupita kwao?
Umeshapita kwa Lulu Diva?
Hapana.
Umeshawahi kupita kwa Lulu Diva?
Kupita kwao napita.
Umeshapita kwa Shilole?
Hapana.
Umeshawahi kudate na Shilole?
Hapana.
Bado una date na Shilole?
Hapana.
Umeshawahi kudate na Rose Ndauka?
Hapana.
Umeshawahi kupita kwa Rose Ndauka?
Hapana.
Utakuja kunyoa nywele?
Hapana.
Utakuja kurudia rap?
Ndio.
Unadaiwa na Babtale?
Hapana.
Una beef na Chidi Benz?
Hapana.
Umeshawahi kurudia boxer?
Ndio.
Ikitokea kolabo kati yako na Fandesele utafanya?
Napenda na furahi na isubirie kwa hamu.
Ikitokea kolabo kati yako wewe na Chidi Benz utafanya?
Nitafanya.
Okay, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini? Then mastori ya mwisho tuje kusign out.
Ngoma ya mwisho ni ya nyumbani kabisa, Ngarenaro.
Yeah.
Ngoma ya Dogo Janja. Yeah man.
That's it. Bana MADEE, chochote kile ambacho ungependa kushare pia faster faster?
Zaidi ya asante sina kingine.
Oh yeah, I like that.
The Playlist.